Tazama vituko, visa na vimbwanga ambavyo anaendelea kuvifanya Zari na mtoto wake Tiffah huko South Africa. Hakika wanafurahisha kweli kweli, na ukimtazama Tiffah anaviashiria vyote vya kuwa msanii. Yaani yeye tu labda baadaye huko akatae kutokubase kwenye usanii, lakini ni mtoto ambaye tayari tumeshaanza kumuona mapema kabisa akiwa na viashiria vya kuwa msanii. Well, tunaelewa baba na mama nao wako hivyo hivyo, kwa sababu unapomzungumzia Zari hakuna kitu ambacho hajakifanya. Sijui kwa upande wa kuigiza, lakini kama mtu ni drama queen ama ni kama mtu ni hivyo influencer kama hivyo alivyokuwa Zari, means kwa vyovyote vile anaweza akavifanya. Kama ameweza kuimba means hata kuigiza anaweza kuigiza, kwa sababu tumeona watu wengi sana sasa hivi waimbaji wanaenda vile vile kwenye movie na wanakuwa wanafanya vizuri. Kwa usanii ni usanii tu. The point is Zari anazidi kusifiwa namna ambavyo anatumia muda mwingi sana kwa watoto wake pia, ukiachana na ubizi wa kazi, ukiachana na mambo mengi aliyokuwa nayo, mara umuone yuko Uganda kwa boyfriend wake, mara umuone yuko South Africa, mara umuone yuko shule kule Brooklyn, mara umuone wapi, lakini anatengeneza muda wa kuwa na watoto wake kwa upande mwingine. Sasa Tiffah anazidi kufurahisha watu, na hakika ukitazama hivi ambavyo anaendelea kuvifanya, especially hizi video ambazo naenda kuzizungumzia hapa, bado hautochoka kutazama, ni vinafurahisha kweli kweli. Unaweza kusema ni vituko vinavyofanyika hapa, na kwa umri wa mtoto kama Tiffah kufanya vitu kama hivi, yani ni mapema sana. Kwa unaweza kuona na uwezo mkubwa kiasi gani. Mara baada ya kuona mengi ambayo tumeyaona kipindi cha nyuma, Tiffah akiigiza TikTok na mama yake, leo hii wamekuja na hii kitu kingine hapa, Tiffah akimnyamazisha mama yake kumuongelesha. Jamani, can you imagine, yani kwamba mtoto wako uje pale na vibe lako pengine la kutaka kumsemesha, kumtuma ama kumfokea, alafu mtoto anakuambia shh, shh, yani anakunyamazisha kabisa, unyamaze kwa sababu it's the only positive vibe. Yani nipo kwenye mood fulani hivi amazing, sitaki kusikia sauti yoyote ya makelele ama sitaki kuongeleshwa. Yani kama una kitu cha kusema sio leo, labda baadaye ama kesho, lakini kwa sasa hivi sitaki. Yani tangu yupo kule mama yake anamstopisha, anamwambia shh, yani nyamaza, shh, quiet, hata kabla mama yake hajafika. Na ni kweli mama akanyamaza kimya kweli kweli. Sasa comment ni nyingi kutokana na hiki ambacho kimefanyika hapa. Kwa kuzungumza huwezi kuelewa, ila unavyotazama hii video unaona kabisa kituko ambacho kimefanyika, na Tiffah akiwa very serious akimnyamazisha mama yake asiongee chochote kile ambacho alitaka kukiongea kwa muda huo hapo ambao alikuwa anaenda kwa mtoto wake, na tayari alishaanza kumwambia kitu kama kidole hivi alimnyoshea. Lakini Tiffah akamwambia oops, she had something to say but not today. Anasema labda kuna kitu ambacho alikuwa anakihitaji kuzungumza ama anataka kukiongea, lakini sio leo, yani sio leo, only positive vibe. Kwa alikuwa akimwambia mama yake hivyo, watu wakacheka sana kwenye hii posti, na hakika inafurahisha ukiitazama. Sasa watu wamezidi wamebaki yani tuseme kukompea, mfano mama wa Bongo bana anakujia kama hivyo, mtoto wake anataka kukwambia kitu, kukufokea ama kukuagiza, alafu unamwambia mama nyamaza please, siko katika hiyo mood ama sitaki niache. Unayotaka kuongea usiongee sasa hivi, kesho ama baadaye. Hivi act as if ni mama wa kibongo, alafu mtoto wako anakuambia hivyo ama anakunyamazisha ama kukustopisha kitu ambacho ulikuwa unakifanya, kukwambia kabisa ship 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 quiet, yani nahitaji utulivu, sihitaji makelele. Kama hujapigwa na sufuria ama mwiko, sitaki kujua muda huo mzazi wa mamako atakuwa ameshika kitu gani hapo, lazima atakukunguta nacho. Lakini wenzetu ndo hivyo huko, mama ametulia kimya mara tu baada ya kuambiwa hivyo na Tiffah. Sasa huyu hapa alikuja akacomment hapa akasema, jamani, sasa wewe mwenzangu na mimi ukamnyamazisha hivyo mama yako, uone kitakacho kukuta. Kwa kweli kitakukuta kitu kikubwa, utaambulia bonge la bao la kwenye shavu. Kwa mzazi mwingine ambaye mkono wake si mwepesi kwa kuchapa, anaweza hata akakufokea hapo hapo, yani mimi we mtoto, yani majina yote atakuita, kama mbwa, kama kikaragosi, kama ni nini, atakuwa amefadhaika kweli kweli moyo wake. Lakini hawa naweza kusema ni kama act tu, kama walikuwa na act ama nini, lakini ni kama kuna kitu fulani hivyo wanatuambia kwamba ni kweli kuna muda mtoto naye hahitaji kusikia chochote kile, maana sio kila muda wewe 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 wewe, yani kila muda unafokea tu. Hapana.
Kuna muda anahitaji kutuliza akili yake pengine na kuwa peke yake. Kwa hiyo ndo hivyo, kwa sababu mara baada ya kusema hivyo wengi sana wakaja hapa wakacomment akasema utakula kofi moja utajikuta uko nje. Yani kwa mfano mama wa kibongo huko ama mtoto wa kibongo na mama wa kibongo, endapo mtoto wake akamnyamazisha kiasi hiko, yani akamtoa kwenye ile muda ambayo mama mdogo alitaka kumwambia kitu, hatuelewi ni kitu gani, lakini alimwahi kumnyamazisha na kumwambia tulia, yani tulia, lihifadhi hilo jambo lako unalotaka kuniambia sasa hivi, uniambie kesho ama baadaye. Kama mzazi wa kibongo anasema yani kama ndio hivyo, yani utakula kofi moja utajikuta uko nje. Mwingine alicomment hapa akasema kwamba yani niache mwaya, yani malaana kwa juu kikinga tu unaitiwa wajomba mama, amesema unataka pigana naye. Mwingine akasema yani nazikwa na mapema maana nitapigwa kichapo cha mbwa bwana kuingia msikitini. Anasema umenikumbusha pali sana ndugu yangu. Mwingine alicomment hapa akasema I can't do negative today, positive vibe. Amenukuu maneno ya nani hapa? Ya Tiffah, yani kwamba leo iko na positive, tuataki kabisa mambo mengine atakayomtoa kwenye modi. Huku mwingine akisema uwezo mkubwa wa Tiffah, yani kwamba Tiffah anaonekana binti mdogo lakini ana IQ kubwa ama ana uwezo mkubwa. Huyu hapa alicomment akasema I love the way you always spend time with your kids. Yani kwamba anapenda vile ambavyo Tiffah, mama Tiffah, I mean mama huyu Zari tuseme, anavyotumia muda na watoto wake kucheza nao, kuburudika nao na vitu vingine kama hivyo. Kwa mwingine akimwambia Tiffah, we don't deserve your drama queen, our stress reliever. Yani kiasi cha kwamba watu sasa hivi wakisikia tu hali fulani ya kuudhiwa wanakimbilia kwenye page ya Tiffah kuona kwamba ameposti kitu gani kitakachowafanya wapate relief ama wapate ile ahueni. Ukiachana na hiyo, kuna hii video nyingine ambayo Tiffah aliweza kuiposti hapa. Ni TikTok pia, ni mama na mtoto. Yes, kuna hii hapa ambayo ni kama nani huyu Tiffah anaingia kuperform pale stage na ule wimbo wa Buga. Bwana ameingia pale alafu yule MC sijui ni nani anamstopisha, anamwambia no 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 no. Yani ishia hapo hapo. Sasa ile vibe lake lilotoka nalo kule bana, kuingia pale kuperform ni kama Bongo Star Search vile, unaingia pale kucheza ama kushow, kuonyesha talent yako, alafu yule MC ama yule judge anakuambia tulia tulia tulia. Unaona sasa ameondoka pale kwa gazba kweli kweli. Kwa jazba anamwambia rubbish sijui nini, yani amechukia kwa kukatishwa katikati ya show. Na alivyokuwa anatembea Tiffah sasa kama baba yake, vitu ambavyo alikuwa anavifanya pale na act as if ndo yeye ni msanii pure, alafu amezuiwa kufanya jambo lake hapo stejini. Kwa ukitazama hivyo unajisikia tu kucheka, lakini ndo kitu ambacho kimeendelea kufanyika na ni vitu ambavyo vinazidi kufurahisha watu, na pia tunazidi kuona uwezo mkubwa aliokuwa nao mtoto huyu katika umri wa miaka yake mingapi tu hiyo ambayo ametimiza juzi kati hapa 7, lakini anaonekana kuwa mkubwa kiakili of course, maana hivi vitu anavyovifanya wengi sana katika umri wao huo wanakuwa bado hawajawa hivyo, yani kamili kufanya vitu kama hivyo. Lakini ndio hivyo, mtoto wa nyoka unasema ni nyoka, na katika uzao wako wewe, either mama na baba wote mkawa wasanii, usitegemee watoto wote wakawa hivyo. Yani kuna mmoja tu atakuwa ni ukimtazama huyu ni copy kabisa kabisa kabisa. Hebu achilia comment yako hapo kama nayo unapenda kumtazama Tiffah mara kwa mara kwa vituko hivi ambavyo amekuwa akivifanya na mama yake. Yes, drop comment yako utapita nayo, lakini kwa habari nyingine nyingi endelea kusalia. Mary Joseph.